OG man, bado tupo kwenye E-News and we jive like that, man. S2kizzy kwenye kamera za E-News amethibitisha kwamba Tuerny ni mpenzi wake. You know man, huyu ni bibi ambaye amekuwa akitajwa sana akihusishwa kutoka kimapenzi na S2kizzy. Yeah, but kuna kipindi alikuwa akikataa. Sasa amethibitisha kupitia kamera za E-News kwamba yes, ni kweli ni wapenzi na michongo iko kama vile ambavyo watu wanafikiria. Sasa amepiga story na Malcolm and story like that.
Mtoto Tuerny vipi, tumemsaini Pluto ama mnafanya naye kazi kwa style ipi? Kwa sababu nimeona picha mbili mbili tatu, kasema hiki ndo ambacho mimi kimenifanya nimfuate S2kizzy. Mengine yote ilikuwa mieyusho tu.
Hamna, sija sasa yule sio si
Mengine yote nilikuwa nakuibia tu. Mimi nilikuwa nataka tuongee swala yule mtoto basi.
Yule pale yule, yule nitamuongelea siku nyingine. Leo sio muda mzuri wa kumuongelea. Nadhani ikifika muda mwafaka nitamuongelea vizuri.
Naona kuna post post mbili tatu, mara umemtupia wewe na yeye kakutupia, mara vikopa kopa fulani, nikasema sio mbaya, sio vibaya kama tukiishi pale itakuwa fresh pia. Shemeji yetu yule bana, aheshimike hivyo.
Yeah, nani yule nani shemeji yetu yule. Eh bwana, da tunajitafuta ndugu yangu, si unajua tena.
Tunajibrandi pale.
Hamna, tujibrand sema hivyo, si unajua mapenzi, kuna maisha, kuna mapenzi, kuna kazi, kwa hiyo yeah.
Ilikuwaje kwaje S2kizzy mpaka pale?
Kukua pale kivipi yani?
Sasa tunaishi pale, si ndio? Mimi nataka tu ilikuwaje kwaje? Nyie mli connect vipi mkaweka dot?
Hamna, ni ushikaji, kila kitu kinaanza na ushikaji, then ushikaji vitu vingine vinaendelea, so we good, tuko fresh and tuna project nyingi pia kutoa nje na mziki, ndani na mziki, tofauti na industry, tofauti na entertainment. Kwa tuna project nyingi, tuna vitu vingi vitafanyika, watu wategemee. Kwa wasitegemee kitu kimoja tu, labda mahusiano na nini na nini, no, vitu ni vingi vinakuja. Yeah.
Kuogopa pale?
Kwa nini? Niogope nini?
Kuogopa ule mzigo mzee una mudu ndugu yangu, tuse baadaye tukaanza tukalia.
No, no man, it's just a normal thing. Yeah.
Tunajaribu jaribu.
Hamna, tujaribu, tupo vizuri obvious, kwa hiyo kila kitu kiko sawa as long as watu wanaona kila kitu kiko sawa, watu wasijali. Yeah, everything is on point.
Kila kitu kiko sawa, everything is on a point.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nikusifie bwana. Unajua watoto kama wale watu wachache sana ambao wanafaidi, wewe unafaidi.
Hamna bana. Hamna, mbona.
Matunda kazi.
Hamna, kawaida, mbona kawaida jamani, tufanye mziki sana nini. Watu waendelee kutusupport Pluto Republic, tunakuja hivi karibuni. Na
Ndio maana halisi ya mafanikio yale. Unajua huwezi kuwa na mafanikio bila kuwa na vitu vile.
Eh bana.
Kibongo bongo lazima uwe na vitu kama vile. Jamaa kaenda, umeenda mjini mzee.
No, bwana wewe tuna mix nyimbo ya Mon Central Zone bana. Atanitoa damu inatoka soon, watu wajiandae, so be ready. Yeah.
Bana, mambo ya maoni achana nayo. Mimi nimefurahi bana kwa sababu muda mrefu nilikuwa nakutafuta. S2kizzy anaishi wapi? Anakaa kwa bebe gani town? Nikaona Tuerny pale.
No, mimi na by the way mimi na kwangu kila kitu kipo kwangu.
Na Tuerny anakaa wapi?
Nadhani ikifika muda mwafaka tutaongelea masuala mengine. Sasa hizi sio muda mwafaka sana, lakini but everything is good. Watu wajue tu kila kitu kiko sawa, kila kitu kipo vizuri. Mbona nani watu wanashindwa kuelewa tu. Mimi nadhani ikifika muda mwafaka tutaliongelea, lakini kwa saizi everything is good, kila kitu kiko sawa, we good and we happy, so yeah.
Watu waendelee kuona posti. Kwa sasa watu cheki posti tu.
Post jamani.
Tunanyosha kwa posti.
Hamna hata tu, hamna, si tunaishi tu maisha yetu, mambo yetu yanaenda by the way, so yeah, everything is on point. Mimi naweza kaambia watu kwamba kila kitu kiko sawa, wasijali, waendelee kutusupport Pluto Republic. We good.
Ile ndo tukio lako kubwa kuliko lote ama kuna matukio mengine makubwa tushapiga huko nyuma ya kafeli?
Matukio ya nini yani? Nishatoa ngoma kubwa sana huko nyuma, ngoma.
Matukio ya kibebe. Si unajua sometime mjini kuna mambo fulani inabidi yaende kibebe bebe makubwa.
Hamna, sema this is my, naweza nikasema relationship yangu ambayo imepata attention kubwa sana, lakini ni kawaida kwa sababu watu, unajua mimi nimekaa muda mrefu sana sija kwenye mahusiano maybe nini. So unapokuwa kwenye mahusiano ina take attention, lakini it's okay as long as we good and happy. Yeah man.
Bana, mimi nakutakia kila la heri pale. Unajua kuna mengi makubwa yatakuja. Plani zikoje kati yenu kwa sasa hivi? Tukiachana na kazi, pete tutegemee, ndoa.
Jamani. Jamani. Hey.
Haraka haraka vitu kama vile vinafanyika haraka haraka tu, mambo yanaisha.
Hamna bwana, watu wategemee vitu vikubwa tu, lakini kwenye masuala takuja biashara, nakuja vitu vingi, mambo mengi yanakuja, kwa hiyo watu wawe tayari. We family, we good, so nothing is, hamna kitu kinachoshindikana, lakini nadhani kila kitu kinafanyika kwa muda mwafaka. Siwezi nikasema saizi like kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna kile, no, nitakuwa nakosea, lakini kila kitu kiko on point, kila kitu kiko sawa. Watu waendelee tu kuona vitu vitaendelea kutokea, as long as we good and happy, nothing is impossible.
Umenyosha wengi ikiwemo mimi, nime DM sana afu sikujibiwa.
Hamna bwana, kawaida, mimi naona kawaida tu. Unajua
Vizoea vile vitu.
amna mahusiano yanakujaga tu, as long as muda ukifika, muda mwafaka, kama imepangwa muwe wawili mtakuwa wawili, kipango kuachana pia mtaachana, kipango pia mwakani utakuwa na fulani au vipi au vipi, yote ni sawa. So mimi nachukuliaga kama kila kitu na mimi napenda kuheshimu muda, kila kitu kinaenda na muda. Kwa hiyo hata process nyingine, vitu vingine vyote vinatokea kutokana na muda, so it's all about time.
Kwenye muda mlichukua muda gani mpaka mkakubaliana kwamba tuwe sasa kwenye mahusiano?
Hiyo siwezi kuongelea.
Jana tu mlikutana mkaamua kujitangaza tu.
Hamna, haipogo hivyo. Mbona yani this is not kwamba ndo tunaanza jana ujuzi, na tumeshaanza kudate before kitambo, kwa hiyo
Mmesafiri sana. Kula mwewe sana. Sema tu ulikuwa hutaki watu wajue.
Hamna bwana. Da. Tumesafiri safiri, tumepiga project nyingi by the way. Nilikuwa Zimbabwe juzi, shout out kwa watu wangu wa Zimbabwe, mmenipokea vizuri sana. Watu wategemea project kutoka Zimbabwe, S2kizzy nilikuwa nimeproduce. Yeah.